فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ni ipi njia ya kuitakasa mali kutokana na chumo lisilo la kheri? Aljawab, almalu alladhi kusiba min haramin tathiruhu qabla dhalika kullihi bitawbati nasuhi ila Allahi azza wa jalla. Jawabu ni kwamba mali iliyochumwa kwa njia isiyokuwa ya kheri, kwa njia iliyokuwa ni ya haram, basi takaso lake la mwanzo ni kufanya toba kwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, toba iliyokuwa takatifu, toba ya kweli, ataubatu sadiqa. Wadhalika bifi'li ma yali, na hiyo inakuwa kwa kufanya mambo yafuatayo. Kabla dhalika kullihi, aliqla'u, ni kujivua ile haramu aliyoifanya. Na kujivua huku kunakuwa kuna njia tofauti kwa mujibu wa aina hiyo mali yenyewe. Falhalatu alula, hali ya mwanzo, idha kana dhalika almalu kasabahu an tariqi dhulmi ahadi almuslimina au ahadi nnasi fa innahu yajibu alayhi raddu almadhalimi ila ahliha. Ikiwa mali hiyo ni chumo ambalo alilipata kwa njia ya haramu kwa kumdhulumu Muislamu mwenzake au mtu yoyote yule, mali amemdhulumu, basi analazimika kurejesha kile alichokidhulumu, kurejesha kwa yule ambaye amedhulumiwa, amrejeshee haki yake. Na ikiwa kuna faida ilipatikana ndani yake vile vile, basi amrejeshee na ile faida iliyopatikana kutokana na ile mali ambayo ndiyo asli ya kilichodhulumiwa. Na waliyukthir min as-sadaqa, na akithirishe kufanya sadaqa, kutoa sadaqa baada ya kuwa amefanya hilo, na hayo tunakuja kuyataja baadaye hapo mengine. Kadhalik idha kana dhalika almalu an tariqi arriba mathalan, alqardhu arribawi, ربما أقرض الناس بالربا فيربح من ذلك القرض ويجر نفعا إليه، فعليه أن يرد رؤوس المال وألا يأخذ من الزيادة شيئا. Na ikiwa alikopesha watu mathalan kwa njia za riba, akawa anajivutia manufaa ya ziada ya malipo kwake yeye, anakopesha kwa kiasi kadhaa, analipwa yeye zaidi ya kile alichokopesha, basi yeye kwa toba yake hiyo achukue tu kile kile kiwango ambacho anawadai wale watu aliowakopesha, na ile ziada yote airejeshe kwa wenyewe, kwa maana asichukue ziada zaidi ya pale. Ikiwa ameshachukua tayari ile ziada, kwa maana anatakiwa kuwarejeshea wale ambao wamemlipa kwa ziada, kwa maana kwa riba. Wakadhalik idha kana dhalika alharam au dhalika almalu maksub min alharam irthan tilka tarikatan haqqa alwaratha, kadhalika yajibu an yuida taqsima tilka atarikati ila mustahiqiha. Na vile vile ikiwa alichokidhulumu alichokichukua hicho si kwa njia halali, kinatokana na urithi, mirathi ya jamaa katika familia, pindi alikuwa yeye ni msimamizi wa mirathi, alikuwa yeye ndiyo kaka mkuu katika familia au msimamizi mkuu wa mirathi, kwa kuwa watoto ni wadogo waliobakia katika kupata zile haki zao, akawadhulumu wale watoto haki zao, akajigaia na yeye sehemu hali ya kuwa yeye si mrithi, au kadhulumu mafungu yao, hakuwapa katika kiwango kinachostahiki mafungu yao, basi ili kuondosha dhima ya mali hiyo ni lazima awarejeshee wale warithi wote, kila mmoja fungu lake kwa kadri ambavyo alistahiki siku ya kugaiwa mirathi hiyo.
Na kama hakufanya hayo, basi toba yake haitosihi hata akilia katika mihrabu ya msikiti na kulia amama astari al-Kaaba, mbele ya shuka la al-Kaaba, haitomsaidia kitu, midhali kwamba kuna haki ya watu. Ni lazima haki irudi kwa mwenyewe. Hilo ni sharti ambalo limelazimika kisheria, au waridhie wenyewe kusamehe, awaambie kwamba aliwadhulumu kitu fulani na kiwango fulani, na yeye hana uwezo kuwalipa tena, na ajute juu ya hayo. Wakimsamehe wenyewe kwa ridhaa zao, wakasamehe haki zao ambazo zimedhulumiwa kwa kumwonea huruma, basi inasameheka. Lakini kama hakusamehe na yeye hakuwalipa zile haki zao, basi hata toba yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la yanfa'uhu shay'an, haitomfaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile kwamba anadam, ajute juu ya hayo alikuwa ameyafanya, wala azmu ala adami alaudati ila mithliha, na aweke azma, makusudio ya kwamba hatorudia kufanya dhambi mfano wa hiyo. Wakadhalika idha kana almadhlumu la yu'rafu lahu wujudun wa tamma albahthu anhu hatta yaisa almadinu au yaisa altaibu min alhusuli ala sahibi alhaq fa innahu yunfiqu wa yatasaddaqu ala alfuqara almasakin biqadri ma kana alayhi min alhuquqi, kwamba ikiwa mtu amechukua haki za watu lakini ndio pengine hawapo tena wale watu, ameshafariki au ameshakwenda maeneo ambayo hawezi kuwapata na amekata tamaa kuwapata watu wale, kuweza kuwalipa haki zao, hajui walipo wala hajui watu wake wa karibu, basi anatakiwa atoe sadaka kile kiwango ambacho anadaiwa, ambacho ilikuwa ni haki za watu, na sadaka ile inakuwa si yake yeye, kwa sababu hakuna sadaka katika njia haramu, lakini yeye anatoa sadaka ile kwa kuwa ile ni haki ya yule ambaye alikuwa anadai. Kwa hivyo anatoa kwa niaba yake, kwa nia ya kuondosha dhima ya mali ya watu, na pia iwe ni sadaka kwa yule ambaye mstahiki mwenyewe katika asli ya haki ile. Akifanya hayo, mali yake itatoharika katika iliyobakia. Ama chumo lilopotokezea la ziada, kazalisha pengine mali, kafanya biashara mbalimbali, aliuza ulevi zamani pengine, muhimu akishatubia katika yale, basi inatosheleza yeye toba yake kuwa inafuta makosa mengine, midhali kwamba kilichoendelea kufanyika pale hakifungamani na haki ya mtu, kinafungamana na haki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hapo itabakia kwake yeye ni kukithirisha kufanya amali njema, afanye sadaka kila mara kwa kadri anavyoweza, na azidi kujuta katika aliyofanya, basi mali yake itatakasika moja kwa moja kwa toba yake, kwa kuwa imefungamana na haki ya Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna haki ya mtu ndani yake. Wallahu ta'ala a'lam.